Amani na iwe nanyi.
Amen.
Ni mtembeo wa malaika, ni usiku wa malaika.
Amen.
Karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tuna topic au tuna maada kuhusiana na ndoto. Maada yetu kuu ya leo ni kuhusiana na ulimwengu wa ndoto. Kabla tujaendelea, naomba tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Roho Mtakatifu, karibu uwe nasi katika darasa hili. Ninaomba kwa kila mmoja anayenisikiliza muda huu, na ninamfunika kwa damu yako takatifu, na ninaamini unaenda kubadilisha historia ya maisha yake. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ndugu msikilizaji unayenitazama kupitia mitandao ya kijamii, Mungu akupe neema ya kunielewa na Mungu anipe neema ya kunena neno hili sawa sawa na mapenzi yake. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa fedha wala kukosa kazi. Maarifa hayo ni maarifa katika ulimwengu wa roho, maarifa ya kiroho. So mada yetu kuu leo ni kuhusiana na ndoto. Tutaenda kufafanua vizuri hatua kwa hatua ndoto, kila kitu kinachohusiana na ndoto, na baadaye Mungu akinipa neema nitatoa tafsiri, nitaruhusu, nitakaribisha maswali kuhusiana na ndoto. Haleluya! Nataka utambue ya kwamba ndoto ni mlango wa mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, yaani baina ya ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Nitafafanua hapo. Mwanadamu uliumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Mungu ni roho, malaika ni roho. So mwanadamu uliumbwa katika roho kabla hujaja katika mwili. Kwa hiyo mwanadamu ni roho uliyevaa mwili. Malaika ni roho. Shetani na majeshi yake pia ni roho, kwa sababu waliumbwa katika roho. It means roho, ninapoongelea roho, roho haina mwili. Roho inaweza ikakaa mahali popote. Mungu natusaidie.
Yes.
Sasa maisha ya mwanadamu yote, mwanadamu yoyote anaanzia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kabla kitu chochote hakijatokea katika mwili, kinaanzia katika roho. Kwa hiyo tunapoongelea ndoto, ndoto ni mlango wa mawasiliano baina ya ulimwengu unaonekana na ulimwengu usioonekana. Mungu natusaidie.
Amen.
Mungu natusaidie.
Amen.
Unajua kuna watu huwa wanaota ndoto, lakini wanaona ndoto ni jambo la kawaida.
Ndiyo. Yes.
Sikiliza, sio kila ndoto ni ya kuichukulia ni kitu cha kawaida.
Amen.
Kuna ndoto huwa zinakuja zina maana, lakini kwa kuwa mwanadamu au unakuta mtu anaofahamu kuhusiana na ndoto, anaacha ndoto, anaona ndoto ni kitu cha kawaida, hamna achukue hatua yoyote.
Yes.
Ila siku hii ya leo nataka utambue hakuna ndoto ya bahati mbaya na kila ndoto ina maana. Ninaomba kwanza nifafanue aina za ndoto, kwa sababu ndoto zimegawanyika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, kundi la kwanza, kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu,
Amen.
na ndoto zinazotoka kwa Mungu zipo kwa ajili ya kukujenga, zipo kwa ajili ya kukufundisha, zipo kwa ajili ya kukupa mwongozo nini ufanye. Mungu natusaidie.
Amen.
Nina maana gani? Unaweza ukaota ndoto, inaweza ikawa ni mbaya. Kwa mfano, mtu unaweza ukaota labda unakimbizwa, lakini Mungu ameruhusu tu hiyo ndoto, au amesema na wewe kwamba upo katika hatari, unafuatiliwa, unatakiwa uombe. Mungu natusaidie.
Amen. Amen.
Hebu fungua la mchungaji kitabu cha Hesabu 12:6. Hesabu 12:6.
Lakini pia Mungu anaweza akakupasha mambo yanayofuata kwa njia ya ndoto. Haleluya!
Amen.
Na ndio maana utakuja kugundua kuna wakati kama sio wewe au ndugu yako au rafiki yako anaota ndoto na baadaye inakuja kutokea hiyo ndoto.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu huwa anasema na watu wake kupitia ndoto. Kwa hiyo kundi la kwanza tumesema ni ndoto zinazotokana na Mungu.
Cha Hesabu sura ya 12 mstari ule wa 6, maandiko yanasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Okay. Anasema nitasema naye katika ndoto. It means Mungu anasema na watu wake kupitia ndoto. Haleluya. So kuna situation unakumbana nazo na Mungu alikuwa alert kwa njia ya ndoto, lakini haukuchukua hatua yoyote kwa sababu haukujua kama ni sauti ya Mungu. Mungu natusaidie. Na nimesema ndoto za Mungu zipo kwa ajili ya kukupa direction, kukuonya, kukulinda. Lakini pia aina ya pili ya ndoto ni ndoto zinazotokana na shughuli za mwanadamu. Kwa mfano, unakuta mtu ana mpango wa kuoa. Haleluya. It means akili yake muda mwingi huwa inawaza nini? Kuoa, au anataka kuolewa, au anatafuta kazi. Anaweza kawa anawaza kitu chochote. Muda mwingi anawaza nini?
Kile.
Kile kitu. Anawaza kile kitu. Mwanafunzi yuko shuleni, mtihani unakaribia, anawaza sana mtihani. Hiyo hali inaweza ikapelekea ukaota. Mhubiri 5:3, soma mbele ya Misali. Mhubiri 5:3. Mungu natusaidie.
Amen.
Aina ya kwanza, kumbuka nimesema ni ndoto inayotokana na Mungu au ndoto zinazotoka katika ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru.
Amen.
Lakini kundi la pili nimeongelea ni ndoto zinazotokana na mawazo yako au shughuli yako, kutokana na uchovu wa akili yako au kutokana na the way, kwa namna jinsi akili yako inavyofanya kazi, unaweza ukaota ndoto.
Amen.
Mungu natusaidie sana. Mhubiri 5 mstari wa 3, soma.
Mhubiri 5 mstari wa 3 anasema hivi: kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Ehe. Rudia.
Anasema hivi, kwa maana ndoto huja nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Ehe. Mhubiri anasema ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Shughuli nyingi.
Mungu natusaidie. So akili yako inapokuwa busy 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 inaweza kukupelekea ukaota mambo ambayo ulikuwa unashughulika nayo.
Kuota kile kitu. Amen.
Kundi la tatu kuhusiana na ndoto ni ndoto zinazotoka kwa yule mwovu. Kwa nini? Kwa sababu adui yupo katika roho, ana uwezo wa kusema na watu pia kwa njia ya nini? Ya ndoto. Kumbuka kuna aina tatu za ndoto: ndoto zinazotokana na Mungu, ndoto zinazotokana na shughuli zako unazofanya, na kundi la tatu, ndoto zinazotokana na yule mwovu. Soma Yeremia 23.
Yeremia 23 mstari wa 32 anasema, tazama ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo,
Ehe. Tazama mimi juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo,
asema Bwana, na kusema
asema Bwana na kusema.
kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao na ya upuuzi, lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mungu natusaidie. So kuna ndoto ambazo hazitokani na Mungu. Haleluya. Kuna ndoto ambazo hazitokani na Mungu. Nenda Yohana 8:44, unganisha hapa Yohana 8:44. Hizi ndoto kazi yake kubwa ni kuwapoteza watu. Kazi yake kubwa ni kuwajengea watu hofu. Mungu na atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Soma hapo tuende kipengele kingine.
Yohana 8 mstari wa 44 anasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama
8:44. Ehe. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na tazama.
na tamaa za baba yenu ndizo zipendazo kutenda yeye.
Ehe. Ehe.
Samahani, nitasoma tena.
Ehe.
Anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ehe. Ndiyo.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba.
Amen. Ishia tu hapo mtu wa Mungu. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo nimefanya orientation au nimefafanua maana ya ndoto na makundi matatu ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Sasa naweza nikakaribisha maswali.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo kabla hatujaendelea, ndugu msikilizaji, nataka utambue ndoto unazoziota usichukulie ni kitu cha kawaida. Ndoto zina maana. Narudia tena, ndoto zina maana. Nikupe mfano. Kuna binti mmoja au kuna mtu alikuja hapa, aliota kwenye ndoto, amelala kwenye ndoto, mtu anamchoma na nini? Na kiberiti. Alipoamka asubuhi alikuta na kovu kweli hapa la nini, lakini kimetokea katika ndoto.
Na moto katika ndoto. Yes.
Na kwa upande mwingine naweza nikasema unaweza ukawa unatembea mchana lakini unaota. Kwa nini unaota? Ngoja nikwambie. Bwana alinipa hii siri ambayo mimi mwenyewe pia nilibaki na shangaa.
Amen.
Kwa nini ndoto? Ni kwa nini watu wanasinzia? Sijui unanielewa. Ndoto ni maono. Nataka uelewe hilo. Ndoto inaweza ikawa ni maono. Kwa nini inaitwa ndoto? Ni kwa sababu mwili wako unakuwa ufunction, ila spiriti yako inakuwa inafanya kazi. Haleluya! Kwa hiyo huu mwili unakuwa kama umekufa, lakini roho yako inafanya nini?
Inafanya kazi.
Inafanya kazi. Lakini unaweza ukaota na huku unatembea. Hiyo ni level nyingine ambayo sitaigusia kwa siku ya leo. Mungu nakusaidie.
Amen.
Okay, nikaribisha maswali sasa.
Amina, mtu wa Mungu. Kama nilivyouliza mwanzo, ni kwamba watu wengi wanaota lakini wanashindwa kujua au wanashindwa kufasiri kujua maana ya ndoto au kujua hii ndoto imetoka kwenye ufalme gani.
Ndio.
Yaani ni shoti hawajui maana ya ndoto. Lakini swali la pili, kuna wale wengine unakuta wao, unakutana na mtu unamuuliza, anasema yeye haoti ndoto kabisa. Kwa hiyo it means hiyo huyo mtu mlango wake wa mawasiliano na ndoto inakuwaje? Yaani kuna watu hawaoti kabisa.
Haoti maisha yako yote hauoti ndoto.
Yaani yeye anakuambia mimi ndoto, yes.
Hivi ipo hiyo?
Amen.
Yaani unaisha huoti ndoto?
Yes.
Kweli mtu wa Mungu, kuna mwingine unamuuliza hata mimi ndoto sikumbuki kabisa, sijui hata kama
Sikumbuki, yani sikumbuki niliota nini wala sikumbuki mara ya mwisho nimeota nini. Yeah. Lakini kuna mtu anaota mara kwa mara lakini anashindwa kujua au unajuaje kwamba hii ndoto imetoka kwenye ufalme fulani au hii ndoto ina maana fulani.
Okay, nianze tu hapo
Yes.
kwamba kuna wanadamu ambao hawaoti ndoto. Nataka utambue hakuna mwanadamu ambaye haoti ndoto.
Amen.
Kila mwanadamu anaota ndoto, kwa sababu ndoto ni mlango wa mawasiliano baina ya mwanadamu, baina ya mwili na roho. Mtu ambaye anakuambia haoti ndoto, sio haoti ndoto, ila ni kwamba katika roho yuko weak. Hilo ni tatizo, sijui unanielewa?
Amen.
It means katika roho yupo nini? Yupo weak. Maisha yake ya rohoni, it means hakuna uzima rohoni. Hakuna nini?
Uzima.
Uzima. Uzima rohoni. Ni mfano na kopo linapokuwa lina maji na kopo ambalo halina maji. Kopo ambalo halina maji litaenda na upepo, lenye maji litastahimili. Sasa maji ni uzima. It means unakuta watu hawa katika roho hawana uzima. Kama unavyojua mtu akiwa hana uzima nini kinatokea? Hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ukiona uoti, ujue hiyo ni changamoto. Haleluya. Haleluya. So ukiona uoti usione ni jambo la kawaida, ujue umefungwa. Huo mlango wa mawasiliano yako umefungwa na unahitaji kuomba na unahitaji kufunguliwa.
Amen.
Haleluya. Amani na iwe nani? Kwa sababu hiyo ni sehemu, ni mlango wa communication, ni mlango wa mawasiliano yako baina wewe na Mungu.
Amen.
Are you here? Kwa hiyo ninakanusha kwamba watu wanasema hawaoti ndoto. Haleluya.
Amen. Mlango wao unakuwa umefungwa, mlango wa uko wazi.
Umefungwa. Au unakuta mwingine, okay, ngoja nifungue andiko hapa.
Ukisoma ile Danieli sura ya 2 mstari wa 5 anasema mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Can you imagine? Huyu ni mfalme, yeye ameota ndoto ila haikumbuki ndoto.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Hilo nalo ni tatizo. Mungu natusaidie.
Amen.
It means bado mlango wako wa mawasiliano katika roho
Amen.
kuna mambo yanafanyika hapo. Anahangaika hapa, ameita wanaji, ameita waganga wake, anawaambia nini? Ndoto nimeisahau, nataka mniambie ndoto niliyoiota, alafu ninataka mnitolee tafsiri. Mungu na atusaidie sana.
Kwa hapo kulikuwa kuna mambo mawili, mtumishi wa Mungu, kwamba cha kwanza huyu mtu anawatafuta wale waganga, akumbuki kabisa ile ndoto, lakini pia hajui hata maana ya ndoto.
Ehe. Ehe. Akumbuki. Si Daniel amesema hapa. Ndiyo.
Yes. Kwa hiyo sasa nilitaka nijue, mtumishi wa Mungu, kwa inatokea kwamba mtu anaota ndoto akumbuki, lakini vipi kwa yule ambaye anaota lakini ajui tafsiri ya ndoto?
Ndiyo.
Ndio.
Mbona unaota ndoto hujui nini maana yake? Kuna watu kama wakina Daniel wapo kwa ajili ya kufasiri ndoto. Kuna ndoto hata waganga hawawezi kufasiri.
Amen.
Ameongea hapa, hebu ngoja nisome Danieli 2. Ukiangalia katika Danieli 2:10 anasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Sikiliza, kuna level wachawi hawawezi wakaenda.
Amen.
Hawa ni waganga lakini walishindwa kukumbuka ndoto ya mfalme. Mungu natusaidie. Hawa ni waganga lakini mpaka wakafunguka walimwambia ukweli kwamba hakuna ambaye anaweza akataka neno hili kwetu
Amen. Ina maana hiyo, mtumishi wa Mungu, ni kwamba kuna ndoto unaweza ukaziota na hakuna awezaye kuifasiri zaidi ya mtumishi wa Mungu
isipokuwa mtu ambaye amepewa neema ya kufasiri ndoto.
ya kufasiri ndoto. Amen.
Haleluya, amani na iwe nani?
Amen. Amen.
Kwa sababu ndoto yani ndoto ni kitu ni uwanja mpana sana tunapoongelea ndoto.
Amen.
Sio jambo la kawaida kama watu tunavyofanyaje.
Tunavyofikiria.
Ndio maana watu wengi wanatafsiri ndoto tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Swali la pili ni kwamba inakuwaje kwa upande ambao hawazielewi ndoto, si ndio maana yake? Danieli 2 mstari wa 17. Huu muda kuna shughuli zinazoendelea katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Amen.
Danieli 2 mstari wa 17
Soma pale hadi mstari wa 19.
anasema hivi: ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo iliyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Anania.
Ndipo Danieli akafunuliwa siri hiyo katika njozi na usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. 20 anasemaje? Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Mstari wa 24 anasema, basi Danieli akaenda kwa aliko aliyewekwa na mfalme kuwa kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri.
Aya, mstari 27 kwa haraka.
27, mstari wa 27 anasema hivi, samahani kidogo, anasema Danieli akajibu mbele ya mfalme akisema, ile siri aliyoiuliza mfalme, yeye wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wenye wachawi Wala waganga wala wanajimu.
Wanajimu.
Yes.
Nadhani tumepata majibu.
Lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayo kuwa siku
Afunuaye siri. Nebukadreza mambo ya siku za mwisho. Haleluya. Can you imagine? Danieli hakuwepo, lakini Mungu alimfunulia Danieli siri,
siri. Yes.
na si kumfunulia tu, na alimpa neema ya kutafsiri ile ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto unaota wewe. Kwa mfano, nikupe mfano. Unaweza ukawa umeota umepata ajali na gari. Haleluya.
Amen.
Ukafasiri vile vile, lakini hiyo gari, ngoja nikwambie, inaweza ikawa tofauti na gari unalolijua wewe.
Amen.
Na unaweza mkawa wawili mmeota wote mmepata gari na majali. Sema amen. Magari wote mmepata ajali, lakini kwa kila mmoja ikawa ina maana yake. Wengi wameclaim kutafsiri ndoto kwa kuwa yule aliambiwa gari ni huduma, sijui unanielewa?
Yes.
Ameota amepata ajali na nini na gari, anajua amepata changamoto kwenye huduma, kumbe gari inaweza ikawa ndoa yako, sijui unanielewa?
Amen.
Gari inaweza ikawa kampuni yako, sijui mnanielewa?
Yes.
Kwa hiyo tafsiri ya ndoto haifanani.
Amen.
Tafsiri, narudia tena, tafsiri za ndoto hazifanani.
Amen.
Mungu natusaidie.
Amen.
Kwa mfano nikupe, mtu anaweza akaota mbele amesimama nyoka, sijui unanielewa? Amesimama nani?
Nyoka.
Barabarani kuna nyoka. Wengi wamezoea kutafsiri nyoka ni mauti, sijui unanielewa?
Yes.
Na ni kweli nyoka mara nyingi sana imetafsiriwa kama mauti, lakini kumbuka kuna nyoka wa shaba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unaweza ukasema nimeota nimekutana na nyoka mbele, wakakwambia kuna mauti mbele, lakini kumbe yule nyoka ni nyoka wa shaba. Mungu ametumia picha ya nyoka kukuzuia unakoenda,
Amen.
kwamba stop, usiende huku. Mungu natusaidie, lakini usielewe kufasiri mambo, au ukaona umezungukwa na watu wengi, au watu wanang'atwa na nyoka na yule nyoka akung'ati wewe, sijui unanielewa?
Amen. Kufasiri. Yes. Amen.
Unaweza ukadhani ni kwamba watu roho ya mauti inawang'ata, kumbe ni nyoka wa shaba na kusaidia, anapigana na maadui zako.
Yes. Amen.
Kama
Unahitaji mtu mwenye neema.
Kama ilivyokuwa nyoka wa Musa.
nyoka wa Musa.
Amen.
Nilikuwa na swali kidogo.
Ehe.
Kuna mtu anasema nimeota ndoto, lakini nilipoota ndoto labda ni usiku wa manane, nikashtuka.
Ehe. Ndio.
Nilivyoshtuka nikalala tena, ile ndoto ikajirudia.
Ikajirudia.
Hii inakuwa inaashiria nini, mtu wa Mungu?
Mungu natusaidie.
Amen.
Ndoto zinazojirudia mara mbili mbili mara nyingi inakuwa ni msisitizo, na mara nyingi ndoto zinazojirudia zaidi ya mara mbili usizipuuzie. Mara nyingi ni Mungu anaongea, ni msisitizo.
Msisitizo ujumbe.
Sijui kama watu wananielewa.
Yes.
Are you here?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wote ndoto ninanyosha mkono, lazima ukaote ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima ukaote ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu natusaidie sana.
Amen.
Haujanielewa. Kuna dada mmoja aliota, sijui unaukumbuka ule ushuhuda.
Amen.
Dada aliota baada ya maombi, aliota mpakata nini?
Pakata
Nyoka.
Nyoka amemkumbatia.
ananyonyesha.
Yes.
Ananyonyesha nyoka. Sijui unanielewa?
Hii mtu wa Mungu ni juzi tu, ni baada ya Jumapili.
Ni juzi Jumapili, hiyo clip ipo.
Ndio ipo.
Ameota na ananyonyesha nyoka. Alafu nataka upate mtoto.
Amen.
It means adui amepiga uzao. Ulimwengu wa roho unamilikiwa na ufalme mwingine. Kwa hiyo katika mwili usitegemee kunyonyesha watoto. Hiyo wala hakuwa nyoka wa shaba.
Huyo ni atokanaye na yule mwovu.
Huyo hakuwa nyoka wa shaba.
Amen.
Huyo anatakiwa ashughulikiwe ipasavyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu natusaidie sana.
Amen.
Okay, ngoja nikwambie, kuna wengine mko hapa. Kuna wengine naomba nikaribishe maswali wale wa kwenye group pia, waambie watu watume maswali.
Sawa. Mtu anapokuwa anamuota mtumishi wa Mungu amemsaidia kwenye kitu fulani au yuko kwenye hali situation fulani katika ndoto, mbele anamuona mtumishi wa Mungu, hiyo inakuwa ina maana gani?
Ndio. Amen.
Ndio.
Ni swali zuri sana. Unapoota ndoto ya mtumishi wa Mungu, kumbuka umeshaongelea mtumishi wa Mungu. It means nyuma ya mtumishi wa Mungu kuna Mungu.
Mungu, yes.
It means Mungu anakuonyesha msaada anaokupa au kazi anayoifanya juu yako kupitia mtumishi wake.
Amen.
Kumbuka kuna mtumishi alafu kuna Mungu alafu kuna wa katikati. Mtumishi nyuma yake yuko nani?
Mungu.
Yuko Mungu. Kwa hiyo Mungu anakusaidia, lakini anakusaidia kupitia picha ya mtumishi wake.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Sijui kama watu wananielewa.
Amen.
Na hivi mnaamini kuna watu okay, hii ni mada ya nyingine. Hii mada ya siku nyingine. Kila kitu kinaenda kukaa sawa.
Amen.
Kila kitu kinaenda kukaa sawa.
Amen.
Na wengine hamna neema ya kuota, lakini Mungu amenipa neema. Ninaweza nikakwambia nini kinachoendelea kwenye maisha yako sasa hivi, ulimwengu wako wa ndoto. Yapo wazi, yanaonekana. Are you here?
Amen.
Okay, nikaribishe swali. Kuna wengine mnaota mmeolewa na wanaume. Sikiliza, au jini mahaba. Unalala na mwanaume, hiyo haina maana nzuri. Sema amen. Jini mahaba huyo atoki mbali, anaweza akawa hata babu yako, anaweza akawa hata jirani yako. Sijui kama watu wananielewa.
Amen.
Mambo ya rohoni ni ya rohoni, wacheni watu wa rohoni.
Amen.
Mungu atusaidie. Ndoa inasumbua ni kwa sababu ya jini mahaba. Nadhani kuna mtu ananisikia sasa hivi hapa.
Amen.
Ile ndio inayopelekea wewe ndoa yako ikayumba, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unaonekana tayari una mme, unamilikiwa ulimwengu wa roho. Ninaikemea hiyo hali katika jina la Yesu.
Amen.
Kila roho za majini mahaba zikuachie mara moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Shauti haleluya kama unaamini.
Amen.
Kama unaamini type amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Nikaribishe swali lingine.
Lakini pia mtu wa Mungu kupitia group letu la Light of the World, kuna watu ambao wametuma ndoto zao ambazo wameziota na pia wanahitaji kufasiriwa hizi ndoto.
Ndio.
Kuna mmoja ametuma hapa anaandika, Baba Shalom, mimi nimeota kama tupo sehemu kuna mti mrefu.
Ndio.
Niliambiwa nipande na wewe upo chini, unanipa ile motisha, yani ile unamuinspire ya kwamba kuwa naweza kufanya nini, kuupanda. Unaniambia panda, endelea kwenda juu ya ule mti.
Ndio.
Kulikuwa na papai niliweza ni kushusha chini, ina maana gani? Ameuliza hiyo mtu wa Mungu.
Mungu atusaidie.
Amen.
Omba, omba. Uliona huo mti? Hakuna mti pasipo mizizi.
Amen.
It means kuna nguvu kwenye familia inayozuia majibu yako, inayozuia promotion yako, inayozuia mpenyo wako.
Amen. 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 Amen.
Na uliota mpo wengi mnapandisha huo mti.
Mti huo.
Kwa lugha nyingine, hiyo nguvu inawasumbua watu wengi, sio wewe peke yako.
Amen.
Kila mmoja anapigana na roho zilizopo kwenye familia.
Amen.
Lakini ushindi utapatikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kitendo cha wewe kufika juu, it means ni ushindi tayari, ila hii roho ilikuwa inapambana na wewe.
Amen. Lakini pia amesema kwenye ndoto pale na mtumishi wa Mungu ulikuwepo, unampa motisha kwamba panda panda.
Nampa motisha.
Ndio.
Imani yako itakuponya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama mtumishi wa Mungu, hiyo ndiyo kazi yangu, kuhakikisha watu wanashinda, wanamshinda yule muovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitendo cha kumwona mtumishi wa Mungu yuko pale, it means Mungu analijua hilo swala. Haleluya. Na inawezekana kulishinda. Roho zinazozuia hatima yako lazima zianguke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Roho zinazozuia baraka zako lazima zianguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Type amen kama unaamini, type amen, comment amen, comment amen.
Lakini kuna swali lingine hapa mtumishi, ulivyotangaza kwamba leo tutakuwa tuna maada kuhusu ndoto na ukawaruhusu watu waulize maswali kwenye grupu. Mwingine anasema shalom shalom baba, mimi nimeota na paa juu, wakati huo nilikuwa nimebeba mtoto na chini palikuwa na maji mengi na kwenye maji kulikuwa kuna mamba mkubwa. Ina maana gani? Na sio leo tu, mara nyingi huwa naota ndoto ya kupaa juu.
Inamaanisha ni ushindi, lakini Roho wa Bwana ananiambia nikwambie hiki, omba sana dhidi ya roho za madeni. Wamefunga milango yako ya uchumi. Omba sana roho kuhusiana na roho za madeni. Omba sana, narudia tena, omba sana kuhusiana na roho za nini? Za madeni. It means hizi ni spirit ambazo zinakuzunguka, na uliona unapana mtoto, adui anaweza akatumia njia ya watoto kivipi? Kurusha magonjwa kwenye familia, mahitaji kwa watoto. Unakuta mahitaji ya watoto yanakuwa mengi, au magonjwa kwenye familia inakupelekea ukaingia kwenye madeni.
Kwa hiyo ninakutamkia neema na utashinda kwa jina la Yesu, na umeshashinda.
Amen.
Swali lingine please.
Swali lingine, huyu mwingine aliulizwa, alisema Bwana Yesu asifiwe wapendwa, naomba kuuliza kama kuna mtu ana utambuzi na ndoto. Hivi ukiota unakimbizwa na mbwa katika ulimwengu wa roho ina maana gani?
Okay, mbwa mara nyingi huwa inatafsiriwa kama uzinzi au tamaa, lakini mimi sikwambii omba kwa habari ya uzinzi na tamaa tu, ila Roho Mungu ananiinstruct, ananiagiza nikwambie omba dhidi ya roho ya kukataliwa.
Amen. Amen.
Kwa nini siwashauri watu wa claim ndoto, tafsiri za ndoto?
Amen.
Kwa sababu sikiliza, ulimwengu wa roho kwanza unadili na roho, na roho ina uwezo wa kuvaa kitu chochote. Adui yako ana uwezo wa kuvaa sura ya mbwa, sijui unanielewa?
Amen.
Watu wasiclaim ndoto. Kila ndoto ina maana yake, na kila ndoto inakuja kwa wakati wake na kwa majira yake.
Amen.
Shughulika na roho ya kukataliwa.
Amen.
Roho ya kukataliwa inakuandama.
Lakini pia mtu wa Mungu hapo uliposema usiclaim ndoto, kumekuwa na ile tuseme zana ya watu wanasema ndoto ukiiota mchana, eti ukilala mchana ukiota ndoto inakuwa ni hatari zaidi. Eti ndoto za usiku kidogo zinakuwa labda ni ndoto ambazo hazina changamoto sana, ila ndoto za mchana ni ndoto za shida sana. Hii imekuwaje? Kwamba kuna majira.
Mungu natusaidie.
Amen.
Amen.
Mtume Paulo anasema mambo haya Mungu ametufunulia sisi.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni hekima ya mwilini, sikilizeni. Hiyo ni hekima ya nini?
Ya mwilini.
Ya mwilini. Hekima ya rohoni hakuna cha mchana wala usiku, wala cha asubuhi wala cha jioni. Ndoto ni ndoto na vita ni vita. Haleluya.
Amen.
Unajua, ndio maana nimekuambia mwanzoni, watu wanakamatwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Hicho tu, watu wanakamatwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Wengine Mungu anawaara kwa njia ya ndoto, baada ya kuomba wao wanaona kitu cha kawaida. Na utakubaliana na mimi, kuna ndoto uliota ulipoamka ulikosa amani.
Amen.
Eh?
Amen.
Yes, inatokea.
Hey, inatokea.
Amen.
Ni kama ulitaka uone swali ninalotaka kuuliza tena.
Uliza tu, uliza.
Amen.
Nitaka niulize, kuna ndoto kweli mtu wa Mungu unaweza ukaota, afu baada ya kuamka unahisi mfadhaiko, unakosa amani ndani yako. Inakuweje hii baba?
Inaweza ikawa ni ataki ya adui au inaweza ikawa imetoka kwa Mungu na Mungu anataka urekebishe. Sijui unanielewa? Kuna source, chanzo cha kutokuwa na amani ni nini? Ina depend na ndoto. Kuna tukio ulilolifanya linaloweza likapelekea usiwe na amani, au kuna tukio mbele linakuja litakaloondoa amani yako. Kwa hiyo unachotakiwa uombe kurejesha amani au kuomba toba kwa Mungu kama kuna kitu ulifanya, sasa Mungu anakualert, ulifanya moja mbili tatu, ulifanya mistake, ndio maana una amani.
Amen. Lakini mimi kitu ambacho nataka niulize mtumishi wa Mungu ni kwamba mara nyingi nimeona ambavyo unawaombea watu, unawafungua, unawaombea vifungo walivyofungwa.
Ndio.
Mara nyingi unakuta inavyotokea ile manifestation of spirit, yani roho ambazo zimemfunga yule mtu, unamuuliza wewe ni nani, labda roho akajibu labda ni mtu fulani, tumetoka sehemu fulani.
Manifestation.
Mmemuingiaje? Wanasema tulimuingia kwa njia ya ndoto. Hiyo inakuwaje mpaka mtu anaingiliwa kupitia ndoto na adui anapanda kitu na mtu anafungwa kabisa kupitia ndoto?
Nataka
Na swali langu ni kwamba inawezekana pia kama adui anaweza kumfunga mtu kupitia ndoto, je, Mungu anaweza kumfungua mtu kupitia ndoto?
Exactly. Kwa sababu ni copy and paste. Shetani amekopi kwa Mungu, hamna alichokibuni. Ni kwa nini haya yote yanatokea kwa njia ya ndoto? Kwa sababu at moment mwili wa mtu unakuwa umeseto.
Yes.
Sijui unanielewa?
Amen.
Katika ulimwengu wa roho shughuli nyingi zinaendelea kufanyika, lakini huyu mtu amelala, amelala katika roho.
Amen.
Kwa hiyo kama umelala katika roho, nini kinafanyika? Unashambuliwa. Biblia inasema mwivi haji ili kuchinja, kuiba na kuharibu. Wizi unafanyika ni wakati gani? Wakati umelala. Anasema mwenye nyumba laiti angelijua kwamba mwizi anakuja, angekesha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wakati wewe umelala ni wakati wa watu wengine wanasoma ramani ya maisha yako.
Wanasoma direction ya maisha yako, na ndio maana mashambulizi mengi yanafanyika watu wakiwa wamelala usiku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulilala mzima, unaamka unaumwa. Umelala una amani, unaamka hauna amani. Umelala uko vizuri, unaamka ni mgonjwa. Umelala ni mzima, hauna ugonjwa wowote, unaamka ni maiti. Hauamki, wanakuamsha ni maiti.
Amen.
Kuna watu wanafia kwa njia ya ndoto.
Wanasema ulipolala adui alikuja alipanda magugu.
Biblia inasema ulipolala alikuja adui akapanda nini?
Magugu.
Wanapanda kwa njia ya ndoto, na ndio maana utakubaliana na mimi, kuna wakati unaota unakula chips na unaona kitu cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Sio kitu cha kawaida. Mungu natusaidie.
Amen.
Mungu natusaidie.
Amen.
Ni hatari sana. Wangapi wananielewa?
Amen.
Kama unanielewa type amen.
Amen.
Type
Lakini mtu wa Mungu pia nina swali.
Ndio.
Kuna wakati unakuta umelala lakini unaota unaomba. Unaomba. Hii inakuweje? Ni kuwa imara kiroho au
Inafatana.
Inakuwa na fasiri gani?
Ni Mungu anaweza akawa kutaka, yani
Unalala lakini unaota ndoto unafanya maombi.
Unafanya maombi.
Amen.
Okay, ni spirit yako inaweza ikawa active inaomba au ni Mungu anakutaka uombe.
Kwa hiyo unataka
Ina depend na situation ulionayo.
Kwa hapo mtu wa Mungu ni kwamba kuna wakati unaweza ukalala lakini spirit yako ikawa active kwenye maombi.
Inaomba.
Amen. Amen.
Ombeni bila Kuchoka.
kuchoka. Amen.
Okay, kwa sababu ya muda Ninadhani tutaendelea next time kuhusiana na ndoto.
Amen. Amen.
Ninapenda kusikia sana maswali kuhusiana na ndoto. Haleluya.
Amen.
Lakini zaidi ya yote nikutakia usiku mwema. Okay, labda kuna swali la mwisho la kumalizia
Karibu.
Au nyongeza.
Wa Mungu, nilikuwa na nyongeza na nilikuwa najaribu kutafuta hapa, kuna kitabu cha nafikiri ni kitabu cha Ayubu ila nimesahau ni andiko gani ila nafikiri alikuwa anaelezea kwamba Mungu amekuweka kuwa nilikuwa nasoma ni kitabu cha Kiingereza kama sikosei, kama wewe ni gateman. Kwa kitendo cha kwamba wewe umewekwa kama mlinzi, kikitokea uharibifu umefanyika, Mungu hata waangalia wale watu walioharibiwa, anakuangalia wewe ambaye alikuweka kama mlinzi. Ndio maana umetolea mfano kwamba mwenye nyumba angejua kama anaweza akavamiwa basi angekesha. Kwa hiyo sasa hii ina maana gani kama ulivyotufundisha? Mimi ninaniongeza ni kwamba kila mtu ameumbwa na Mungu kuwa mlinzi wa yale maono au zile ndoto ambazo hatima Mungu ambayo amemwekea ndani yake. Kwa hiyo ikitokea kama adui anakuja anafanya uangalifu, it means kuna siku ya mwisho Mungu atakuuliza kwamba nilikuweka kuwa kama mlinzi, kuna kitu nilikuweka ndani yako, lakini adui alikuja akakiharibu au akakipanda. Ndio hicho kitu ulichozungumzia kwamba mtumishi wa Mungu kwamba watu wanafanyiwa hivyo kwa sababu spiriti zao zinakuwa wamekufa kiroho, hawana uzima kiroho. Kwa hiyo kinachohitajika ni watu wawe waombaji, waombe ili wawe na uzima katika roho, ili adui asipate nafasi ya kuweka mapando kupitia ndoto, kwa sababu kama spiriti yako ina nguvu, it means hata ukilala roho yako bado inaendelea kutenda kazi.
Exactly.
Ni kama nimekuelewa hivyo mtumishi wa Mungu.
Amina. Next time tutakutana. Safari itakuwa tutatoa ratiba, lakini sio Jumamosi, si ndio hivyo?
Amen.
Tutafanya mapema sana. Amani na iwe nanyi.
Amen.
Mungu awabariki sana na iwe nuru kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
In Jesus name.
Amen.
Amen.